Hali ikoje nchini Kenya kwa uzalishaji wa kilimo kupitia wanawake?
Kwa uzalishaji wa kilimo katika nchi ya Kenya, tunajua ya kwamba hakuna usawa ya kijinsia. Utakuta kwamba kina mama ndio wanapatiana ile kazi ngumu kabisa ya kilimo. 70% ama asilimia 70% ni inafanywa na kina mama, lakini wale ambao wanapata mazao ya hiyo kazi sio kina mama, ni wanaume. Na kwa hivyo utakuta kwamba kazi mingi inafanywa na kina mama, lakini wale ambao wanapata mapato kifedha juu katika hiyo kazi ni kina baba. Na example utakuta kwamba kazi ya mashamba ya majani chai, ya kahawa, ya pamba, ya ng'ombe, utakuta ni kina mama wanafanya hiyo kazi, lakini wale ambao wanaenda kupata pesa mwisho wa mwezi ni kina baba. Na sababu ya hii ni kwamba mashamba yote wale wanamiliki hiyo mashamba ni kina baba, ni wanaume, sio wamama. Na ndio maana utakuta Kenya kwa sasa tunajaribu vile kina mama watamiliki ardhi, na katika katiba, katika human rights ama Bill of Rights tumesema kwamba kina mama wako na haki ya kumiliki ardhi ndio waweze kuwa pia wanapata mapato ya jasho lao.
Na kwa hivyo unafikiri kama kutakuwa na usawa wa kijinsia katika uzalishaji wa kilimo nchini Kenya, jamii itabadilika kwa kiasi gani? Kuna hatua gani ambazo muhimu zitachukuliwa na jamii itabadilika kiasi gani katika uzalishaji kwa ngazi ya familia na taifa kwa ujumla?
Ukweli ni kwamba tukipata hiyo usawa wa kijinsia katika kilimo, utapata manufaa kubwa sana kwa familia, kwa sababu pesa ya mama inarudi kwa familia. Pesa ya mama inarudi kuangalia mambo ya masomo ya watoto, afya ya watoto, chakula kwa watoto. Kwa hivyo ukisaidia mama umesaidia sio familia peke yake, pia utakuwa umesaidia taifa yote.
Na kwa upande wako mwenyekiti, jambo gani kubwa ambao unadhani unatoka nalo katika huu mkutano na ukifika Kenya utahakikisha limeleta mabadiliko kwa wanawake wenzako na taifa kwa ujumla?
Jambo la kwanza ni kwamba tunatakiwa kuhakikisha kwamba tumepata ile 30% ya kina mama kuwa katika uongozini, katika nyadhifa zote za uongozi katika nchi yetu. Na hiyo tumeona kwamba kuna nchi mingi ambazo zimeweza kufikisha 30%. Ukiangalia Uganda, ukiangalia Tanzania, ukiangalia Rwanda, Rwanda hata imepitisha, imefika 60%. Na ukiangalia hata vile hizo nchi zinaendelea, utakuta kwamba uongozi wa kina mama unaendeza nchi kuliko wakati kina mama wameachwa katika uongozi. Tunajua katiba yetu ya Kenya imesema 30% lazima wawe kina mama. Hatujafikisha hayo katika bunge la taifa, na hiyo ndio tunarudi nayo kuona vile by 2015 kulingana na vile Supreme Court ilisema tutakuwa na 30% kina mama katika uongozi wa nyadhifa mbalimbali. Pia tumeona kwamba njia ingine ya kuhakikisha kina mama wameinuka ni kuhakikisha tumewapatia nafasi ya kuwa katika economic empowerment, kupata empowerment katika economy yao, kuwapatia pesa ndio waweze kuanza biashara zao, waweze kufanya kazi zao bila shida yoyote. Na tumeona kwamba tusiposhikana na wanaume na wakina mama wakuwe katika uongozini na wakuwe katika mambo ya nchi, hatutaweza kupata development ya nchi.
Mimi kwanza ninafurahi sana kuwa nimeweza kufanikiwa kupitia kwa serikali yetu na bunge letu kuweza kuja katika mkutano huu, na ujumbe kwa wenzangu kule nyumbani ni kwamba wajichukulie kwamba mwanamke pia na yeye anaweza, na kwa ujumbe kwa wanaume wawache kutupiga, haswa sisi wabunge tulioko katika maeneo ya majimbo, wale wanawake 47. Inaonekana wanaume wameanza kutupiga wakisema kwamba sisi hatufai kuwa pale, sisi ndio tumeongezea majukumu makuu katika Ulipaji wa mishahara, kitu ni kwamba sisi mishahara sio kitu kikuu, ni kwamba sisi tunaomba serikali na wao wenyewe wakubali kwamba hata na sisi tunaweza kutekeleza kama vile wabunge wanaume wanavyotekeleza maendeleo, na sisi tukipewa nafasi tunaweza kutekeleza na hawataweza kuona tena huo uzito wanaofikiria huko.
Watu wa jimboni mwako huko Pwani watarajie nini baada ya mkutano huu ukirejea nyumbani?
Nikirejea nyumbani, watu wangu wawe na matarajio makubwa kwamba mimi ninakuja nikiwa na mwelekeo mpya na nitakuwa ninazunguka katika jimbo langu ili kuhamasisha kina mama, vijana na walemavu wajijue haswa wao pia ni vifaa muhimu katika ujenzi wa taifa. Wawache kujiweka nyuma na wajitolee kwa miaka ijao waweze kuchagua kina mama katika nyadhifa mbalimbali, na hata ikiwezekana pia tunaweza kuja kuwa na rais wa Kenya ambaye atakuwa ni mama.